Kazi na utu. Ndugu zangu wananchi wengi wameuliza bwana Rashidi Mwajuma, Rashidi Mwajuma, kama mnavyokumbuka baada ya kikao chetu cha Kidugaro, si ndio? Ehe, Mwajuma na Rashidi sasa hivi ni wachumba rasmi. Rashidi ameshajitambulisha kwa Mwajuma na tayari wameshampangia mahari shilingi 865,000. Lakini pile pile hapo kuna juzuu, kuna kanzu ya babu, kuna vitenge. Sasa leo tulikuwa tunakabidhi ile ahadi yangu niliyoitoa ya mayai trei 5, namshukuru Bwana Turi, na shilingi 200,000, na shilingi 200,000 ambazo hizi 200,000 amezileta Bwana Huseni. Anaitwa nani? Huseni. Huseni ni kaka yetu mmoja, yeye anaishi nchini Uingereza. Baada ya kuona hii klipu amevutiwa na Bwana Huseni kule Uingereza, amesema kwamba atakutumia jiko la kisasa la umeme ili sasa uanze kupika chakula na kuwa mama ntilie. Na mimi nimemwahidi kakangu Huseni akiwa nchini Uingereza kwamba nitakuja kutembelea eneo lako la kufanyia biashara. Sasa hii biashara tunayofanya ni ya mke na mme mtarajiwa, sio tena uanze kuleta nongo Mwajuma. Oh, kwa hiyo sasa hivi nitakuja niangalie unapofanyia biashara tupaboreshe. Lakini la pili sasa, mwende mpange siku ya kupeleka mahari shilingi 865,000 ambayo wamesema isiwe na deni, si ndio? Kwa hiyo waandae wazee. Lakini pili, nimeona kuna kanzu na juzuu ya wazee, lakini na wewe unahitaji abaya ambayo ukipiga ile abaya unaonekana kama mtoto wa mufti, unapendeza. Na Huseni inabidi sasa unanyoa vizuri, unajiweka kama bwana harusi mtarajiwa. Nataka niwahakikishie tutapiga harusi moja kubwa bara pale, kijiji kizima kitasimama, inaitwa Vanga Barairo, umeelewa? Nimshukuru ndugu yangu mmoja kutoka Kigamboni ambaye naye amesema atawasapoti. Sasa kwa leo mimi sijatoa 200,000 yangu, haijatoka, imetoka ya bwana Huseni ambayo yuko Uingereza. Bwana, naomba kabisa mkabidhi mwanaume, alafu mwanaume ataleta kwa huko eh. Mwanaume ndo anashikaga hela, umeelewa? Hii hapo imetoka kwa kaka Huseni. Kaka Huseni ni Mtanzania ambaye yeye anaishi Uingereza. Alivyoona kilipu yangu amefarijika sana. Arengo, jambo kubwa ambalo kaka Huseni amesema anataka aone mnaishi kwa amani na upendo. Mkileta vurugu, mnarudisha mayai yangu na mnarudisha 200,000, hela ya ndoa inarudi na juzuu inarudi, kanzu za wazee inarudi. Mimi ni udava udava. Kwa hiyo kama mmeamua kupendana, mpendane kweli. Lakini jambo jingine kwenda kupima, nimesema msifanye chochote, sawa? Sio Huseni anakuita njoo nifurie, unidekie, ah, Mwajuma mara naumwa vichomi, hamna. Lakini kitu kingine, Huseni, tunatakiwa tupate pikipiki yako, hamna tena kufanya kazi ya mkataba ya Rashidi, upate pikipiki yako ambayo haina mkopo, na watu wengi sana wametaka kukusapoti na Mwajuma, na kweli michango ni mingi, lakini nimeihold kwanza. Lakini kwa sasa tunawakabidhi haya mayai kutoka kwa katibu wa watu wenye ulemavu kakangu Turi. Kwa hiyo mimi trei yangu pia ya mayai sijatoa, lakini tumeona tusiwapatie mayai mengi biashara kule kijijini. Pigeni kwanza hii trei 5, alafu fanyeni huo utaratibu ya mtaji wapo tumeongezea Mwajuma na mimi nani Beto, angalia kwenye gari pale, lete 50,000 ya mafuta ili Huseni atatia kwenye manani, Rashid atatia kwenye mafuta ya pikipiki ambayo itawasaidia. Fanyeni biashara vizuri kwa utaratibu, kwa upendo, mwishi pamoja. Sawa mwanani nani Mwajuma? Kwa kuwa wewe umeamua, afu inaonekana mlikuwa mnatamaniana pale kijijini, si ndio? Eti ulikuwa unampenda Huseni eti Rashid? Eh? Ulikuwa unampenda? Kwa hiyo mlikuwa mnategeana, si ndio? Na we nani Rashid ulikuwa unamtamani tamani Mwajuma eti?
Mimi nilikuwa naomba Mungu, mimi si mtoto wa kiume.
Ulikuwa unaomba Mungu zari la mentali, si ndio? Bye.